Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana kwa vijana wetu wakipata ajali mara kwa mara kwa sababu ya kuendesha hivi vyombo bila kuwa wamepitia mafunzo. Wao kama taasisi binafsi wamekuwa wakisaidia sana kuna kuhamasisha na vijana wengi kujifunzia mafunzo haya na kujifunza namna gani ya uendeshaji wa hizi pikipiki kwa usalama zaidi. Elimu ili waweze kuelewa na wajiepushe na masuala ya uhalifu. Kuna matukio mengine yakitokea hapa tuyachukulia sisi kama ya kihalifu. Inapotokea ajali, yeye hawezi kuangalia kwamba nani mkosaji. Cha wao ni cha kwanza ni kumobilize pale, wanaanza kufanya fujo, aidha kuchoma chombo cha moto cha mwenzake au kuanza kuvunja vunja na kuiba vifaa vingi ambavyo viko ndani ya gari. Kwa hiyo tunaomba sana kupitia kwa mafunzo na sisi tunapokuja kutoa elimu hii, tunawasihi kwamba wajiepushe sana na matatizo haya ya kuweza kuchukua sheria mkononi. Pale inapotokea tatizo la ajali, basi watulie, sheria ichukue mkondo wake, askari watafika, watafuatilia kujua nani mkosaji na haki ya kila mmoja itaweza kupatikana.
Kufika sasa tumewafikia vijana wasiopungua 180, tukiwa na lengo mama la kuweza kuwafikia vijana 500 ambao wanatumia vyombo vya moto kibiashara, na kwa ujumla zaidi katika mradi huu ambao unafadhiliwa na ndugu zetu kutoka ubalozi wa Uswisi uliokuwa na lengo la kuwafikia vijana wasiopungua 750, ikiwa ni sehemu ya mwaka mmoja ya mradi huu ambao umekuwa unafadhiliwa na ndugu zetu kutoka ubalozi wa Uswisi.
Niwapongeze ubalozi wa Uswisi kwa jitihada zao wanazozifanya kwenye kata hii ya Mabawa, kwa sababu wamekita kituo kwenye kata ya Mabawa na wanatoa elimu kwenye kata ya Mabawa. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambao wanaifanya, na bodaboda wengi wa kata ya Mabawa ninawaomba wajitokeze kwa wingi ili waje wapate hii elimu ya kuepukana na ajali za barabarani.
Sisi ambao tumepata elimu hii tunakwenda kuwa mabalozi kwa wenzetu ili kuachana na vitendo vya uvunjifu wa sheria. Nadhani
Ipo na ni mipango ya Mungu, lakini kwamba kuepuka unao uwezo ukaepuka kutokana na nini na mazingira jinsi utakavyoelezwa na kupata elimu ya ufunzi wa ufundi wa nini wa bodaboda wa udereva barabarani.